Kuhusu sigara, wakasema uvutaji wa sigara ni makruh, na wakapatikana watu kadhaa wengi wa kuvuta sigara wanakwambia si haramu bali ni makruh. Tilka umma kad khalat, hiyo ni pote fulani imepita. Kukaja lot ingine ya wanavyoni wakaisoma sigara, wakaifanyia research sigara, wakapata kwamba sigara ina madhara ndani ya mwili wa mwanadamu. Walipopata kwamba sigara ina madhara ndani ya mwili wa mwanadamu, wakaivunja ile fatwa ya wale wa kwanza kwamba ni makruh. Kuivunja kwao si kwamba ati walienda kwenye vitabu wakaifuta. Hawakuenda kwenye vitabu wakaifuta. Kwenye vitabu iko pale pale, utaipata iko, lakini wakaja na fatwa yao kueleza kwamba uvutaji wa sigara ni haramu kwa sababu sigara inadhuru afya ya yule anayevuta sigara. Na hili jambo likathibitishwa na watu wa secular education, pia watu wa health, kwamba kweli sigara inadhuru afya ya mtu. Sasa sheria haimkubali mtu kutumia kitu ambacho kinadhuru afya yake. Sheria haimkubali. Sheria haimkubali mtu kutumia kitu ambacho kinadhuru afya yake. Wanavyuoni wakasema uvutaji sigara ni haramu. Sasa wewe leo ushike ile ile kauli ya kwanza wale wanavyuoni useme ni makruhu. Wewe akili yako nzima wewe ukae na kauli kwamba ati sigara bado ni makruhu, hasa unavuta kwa sababu kuna wanavyuoni wamesema. Shekhe, wamesema kweli, hiyo ilitumika wakati fulani, walitoa fatwa yao, ni ijtihadi, na Mungu hata kama wamekosea anawapa thawabu moja ya kujitahidi. Wakaja wengine wakaiangalia hii vizuri, wakapata kwamba hapana, hii inafaa kuwa haramu kulingana na dalili, wakasema ni haramu. Ni ushike hawa wa sasa kwamba ni haramu, huwezi kukaa pale pale kwenye umakruhu unasema ni makruhu. Hiyo kitu haiwezekani.